Msichana mdogo Maila aliukata mkate wake vipande viwili. Kipande kikubwa akampatia mtu asiyemjua aliyekutana naye kituo cha basi. Kitu ambacho Maila hakukijua ni kuwa kitendo alichokifanya kilikwenda kuyabadilisha maisha yake kabisa. Maila na bibi yake wanaishi mtaa wa Richmond Kusini katika mji wa Virginia. Waliishi maisha magumu. Siku hiyo asubuhi, Maila akijiandaa kwenda shule, alifungua friji lakini hakukuta kitu zaidi ya siagi ya karanga na kiporo cha ubwabwa. Alichukua slice kadhaa za mkate zilizolala siku mbili, akachukua na siagi kidogo ya karanga akakunjia kwenye karatasi. Huo ndio ulikuwa mlo wake wa siku nzima hiyo. Alipofika kituo cha basi alimuona mwanamume amekaa kwenye benchi la kusubiria. Mwanamume huyo alikuwa amekonda huku akitetemeka. Koti lake lilikuwa limepasuka. Alionekana kama mtu ambaye alikuwa hajala kwa siku kadhaa. Watu walikuwa wakimpita tu bila kumtazama. Lakini Maila alikaa kwenye benchi jirani yake. Akauchukua ule mkate wake akaukata mara mbili. Kipande kikubwa akakiweka kwenye paja la mtu huyo. Yeye akabaki na kipande kidogo. Mwanaume huyo alimtazama kwa macho ya mshangao huku midomo yake ikimtetemeka. Akamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Maila alitikisa mabega tu kama si chochote. Akasema, wewe unaonekana una njaa kuliko hata mimi. Baadaye alipanda kwenye basi la shule na kuondoka bila hata kutizama nyuma, tena bila kujali kuwa siku hiyo nzima atashinda na njaa. Hiki hapa ndo kitu ambacho mtoto Maila hakukijua. Mwanaume huyo aliitwa Edward Whitmore. Ni mwanajeshi mstaafu aliyekuwa amepotea na kutafutwa kwa miaka miwili, na kakake mkubwa ni kamishna mkuu wa polisi wa Richmond, Virginia. Siku hiyo mtu huyo aliokotwa akiwa amedondoka na kukimbizwa hospitali. Kakake mkubwa ambaye ni kamishna mkuu wa polisi alipomsogelea alimuuliza swali moja tu, ni nani aliyekusaidia mpaka kufikia hapo? Mwanaume huyo japo alikuwa hana nguvu ya kuongea, lakini alijitahidi kusema, kuna binti mdogo alinipa chakula chake chote alichokuwa nacho. Ndiyo mtu wa kwanza aliyeniona kama binadamu ndani ya miaka miwili. Kamishna mkuu wa polisi alichukua picha za CCTV kamera za mitaani, akamwona binti mdogo akimpa ndugu yake chakula chake chote cha siku hiyo bila kusita, tena bila kujua kwamba labda kuna mtu anaweza kuwa anamwangalia. Kamishna mkuu wa polisi alichukua simu na kusema, nataka maafisa 50 wa polisi waliovalia vizuri nguo za kiafisa mapema sana asubuhi wakapange gwaride kwenye nyumba ya mtoto Maira. Asubuhi iliyofuata Maira alifungua mlango wa mbele kwa ajili ya kwenda shule. Macho yalimtoka kwa kile alichokiona mbele yake. Alipigwa na butwa. Askari 50 waliovalia vizuri nguo za kiofisa wakiwa wamesimama wamepanga mistari kadhaa kwa heshima kutoka kwenye mlango wa nyumba yao mpaka barabarani. Hakuna hata mmoja aliyekuwa akitikisika, walikuwa wamekakamaa kweli kweli. Maila alimgeukia bibi yake na kumuuliza kwa hofu, bibi, kuna jambo lolote baya tulilolifanya? Kiongozi wa kikosi hicho cha polisi alipiga goti na kumwambia, hamjakosea chochote kipenzi, tuko hapa kwa sababu umefanya jambo zuri sana. Unajua nini kilitokea baadaye? Jifunze kutenda mema. Siku zote mema unayoyafanya leo yatakufuata kesho, na wala usiangalie nani ananitazama. Wewe tenda mema, nenda zako, usingoje shukrani. Mimi ni Director Mo.